Baba, karibuni akina baba.
Maana ni njema nafsi yangu, ukanifariji nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu,
Kama hujiwezi unaweza kuendelea kusali. Kama hujiwezi kupita mbele ya mwili wa marehemu, unaruhusiwa kuendelea kusali.
Nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, na Mwokozi wangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali langu na boma langu na Mwokozi wangu. Mwamba wangu ninayekukimbilia, roho yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana wewe Bwana, ni jabali langu, ni jabali langu na boma langu.
Tunakumbushwa ndugu zangu kujikaza. Tuko ndani ya ibada, sio sehemu ya kuanza kusikitika sana. Tujikaze, tujikaze. Wanakaya karibuni, wanakaya. Wanakaya karibuni.
Ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu.
Na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mwili wa marehemu kaburini.
Niwakumbushe watu wote thamani yenu duniani. Mwenyezi ameniumba akaniweka kati yenu, niwakumbushe watu wote thamani yenu. Acheni, acheni kufa, acheni, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yake. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa.
Kwa mikono kwanza. Bebeni kwa mikono kwanza. Mwenye kamba bebeni kwa mikono kwanza chini.
Mikononi mwake.
Toeni meza. Pole pole
Mwenyezi ameniumba akaniweka kati yenu, niwakumbushe watu wote zamani. Mwenyezi ameniumba akaniweka kati yenu, niwakumbushe watu wote zamani yenu dunia. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua kazi yenu. Acheni kufa moyo, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewaumba anaijua.
Yetu kutoka uzima huu tunaweka mwili wake udongoni, rudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamisha ndani mwako alandisha katika ubatizo. Udongo kidogo. Chota tu. Wewe ni uvumbi, utarudia kwa uvumbi, lakini Bwana kwa siku ya mwisho. Naomba ndugu wa karibu, wawakilishi wachache waweke udongo na wawakilishi wachache kutoka vyama, siasa na kidaki, kazi ifanyike kwa koleo zaidi na majembe.
Wote wa marehemu wa kike na wa kiume wataweka udongo, shemeji zake wa marehemu na mawifi zake, kaka zake na dada wengine.
Wewe mwenye msalaba.
Shemeji zake
wewe.
Mawifi kama wapo, kaka zake na dada zake. Wajukuu na vitukuu, wajukuu na vitukuu. Wajukuu, vitukuu. Wajukuu na vitukuu. Wazazi wa marehemu, viongozi vikundi mbalimbali, vyama na serikali.
Wewe Bwana ndiwe mtakatifu wa Mungu. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wewe vita vilivyo vizuri na mwendo wangu, mwendo nimeumaliza na imani yangu nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji katika Sayuni, jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila mwaminiye amwaminiye atatahayarika. Tazama, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila mwaminiye amwaminiye, amwaminiye atatahayarika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata sheria kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama, tazama, naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila mwaminiye amwaminiye,
Salageri gembaho
Tulemkile giko ditego kweli oguli.
amwaminiye atatahayarika. Tazama, tazama.
Sorry. Niweke mawe hapo.
Enyi watumishi, watumishi wake Bwana, sifuni jina lake mkao mwake Bwana. Ninyi enyi watumishi, watumishi wake Bwana, sifuni jina lake mkao mwake. Jina la Bwana,
Wanakwaya.
jina la Bwana.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. La milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandike ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo akomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
wa kike na wa kiume, wawakilishi shemeji zake wa marehemu na mawifi, kaka zake na dada zake na marehemu, wakulima zake, wajukuu wa marehemu, vitukuu wa marehemu. Naomba basi tuanze na baba paroko na baadaye nitaendelea na utaratibu.
Mwisho wajukuu wa marehemu watawasha mishumaa. Halafu baada ya shughuli vizuri kabisa, ndugu, mpige picha za makundi mbalimbali, kumbukumbu jitishokeraga hange bangi benga ngwambiti ugitibona hange ndo kwa basi mweke na kapicha ka kumbukumbu leo.
Watoto wa marehemu naomba mjiandae. Watoto wa marehemu,
Yasa ambaye tu
Mwe mnaleta tu hata huku huku huku. Fuateni msalaba ulivyo.
shemeji zake pamoja na mawifi zake, Kaka zake mjiandae, shemeji zake karibuni na mawifi. Wawakilishi.
Leteni tunatamka huku.
Kaka zake na dada zake na marehemu. Kaka zake na dada zake na marehemu wakulima wajiandae. Kaka zake wakulima karibuni. Wajukuu mjiandae, wajukuu. Vitukuu mjiandae, wajukuu.
Lolagi tenu aho.
Wasanji wa marehemu. Vitukuu. Vitukuu.
Nali mwalimu wacha pamoja kwa sababu mwingine anataka kuisha.
Vitukuu. Wasanji kama wapo. Wana kikundi Mungu nisaidie, kikundi cha hamasa na kikundi cha hekima. Viongozi wa jumuiya.
Sasa mashahada bado yako mangapi?
Msubiriane tu viongozi. Asanteni. Wanajumuiya kama wapo wameshaweka.
Wameweka tayari.
Neno la shukrani kutoka kwa familia.
Ni wakati wa neno la shukurani kutoka kwa mwanafamilia aliyeandaliwa.
Mama yetu Esther Igwa Madale, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa ndugu na jamaa, marafiki mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kumsindikiza mama yetu. Ameonyesha kwamba mama yetu alikuwa anaishije na jamii, lakini pia kwa sababu Esther aliishi kama binadamu hapa duniani, katika kuishi kwake nahisi au naamini kwamba kwa namna nyingine wapo waliowakwaza. Namwombea msamaha mama yetu, msamehe wale ambao kwamba amewakwaza kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Lakini sisi kama familia tumefarijika sana kwa umati wa watu, ndugu na jamaa na marafiki zetu, baba paroko na viongozi makatakista na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kuja kututia nguvu. Lakini hatuna cha kuwalipa zaidi isipokuwa Mungu mwenyewe ndio atakayewalipa. Baada ya kusema hayo, jamaa wote na ndugu mliohudhuria hapa, tutawakaribisheni pale nyumbani kwa ajili ya kupata chochote. Asanteni maleje sana.
Nami kwa niaba ya mama kanisa nawashukuru kwa utulivu wenu. Mmefanyia kazi yale ambayo nimeongea na muhimu kwenu, yale ambayo hayana muhimu basi naacha. Ni kama utani fulani, lakini unafundishwa. Nikisema ndeji sina maana ndeji, na maana design ya watu wote ni rafiki zangu. Nikisema sosi yose mimi nafahamu inamaanisha nini. Tuzidi kusaidiana katika tabu na raha. Nimefurahi watu wa hapa Mwataga. Nilienda kuzika mahali fulani, ilikuwa ni shida. Wale wapo wingi sana. Yaani ilikuwa ni vurugu. Basi tuendelee kushikamana, tuchukue tahadhari kuhusu corona ipo. Tuchukue tahadhari kadri mmoja, kila mmoja wetu anavyoona kwamba inafaa kuchukua tahadhari. Nina vipeperushi vichache kwenye gari langu, wala ambao mtahitaji nitawapa. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda.
Linda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Mungu Baba, twakuomba umpokee, umjalie raha ya milele. Pumziko la milele, umjalie Padre Adamu, twaomba na mwanga wa milele, umwangaze apumzike kwa amani. Pumziko la milele, umjalie Padre Adamu, twaomba na mwanga wa milele, umwangaze apumzike kwa
Yaani tunamaanisha una ujumbe wowote kwa ajili yetu sisi wajukuu, unaweza ukakaribishwa. Karibu sana.
Kukusanyika kwetu hapa si kwa furaha bali ni kwa majonzi. Kwa namna nyingine tunasherehekea sherehe ya bibi yetu mpendwa ambayo ni sherehe ya mwisho. Kwa hiyo hatuna budi kukumbuka kwamba huyu ni bibi yetu na ndio alikuwa ndio chimbuko letu la tuseme kitovu chetu. Endapo tutapata muda, tumemweka ardhini hapa, lakini sasa atakiwa afanyiwe makarabati kwa muda. Baadaye endapo tutaenda kujipanga, tuta communicate kwa ajili ya kuja kumjengea nyumba yake imara. Tusimwache wazi, tumemweka chini ya ardhi, lakini bado tumemweka wazi, hatujamwekea nyumba yake maalum ya kuwa tumemhifadhi. Kwa hiyo tuwe na usikivu. Tumeacha ni sisi, tukumbukeni tulikuwa tuna mzazi wetu ambao aliacha ni huyu mkubwa. Wengine tunaweza tukasema kwamba mpaka tuite shangazi yake na fulani, lakini kwamba bibi yetu mzaa fulani, hiyo sasa hivi imeisha. Sasa hivi tuliowaachua sasa hivi bibi yetu yule pale ambao tunamtegemea sasa hivi ni Wandala, ambao na wengine kaka zake. Kwa hiyo tunaomba tuwe na usikivu mkubwa sana, tufanye mawasiliano ya kusikiana, hata kama tulikuwa tumekoseana kwa bahati mbaya, basi sasa hivi tuinamiane, yani tukumbatiane, tuwe na usikivu wa kuelewana kitu tunachokiongea. Tutakapoitana kwa ajili ya kujengea kaburi au nyumba ya bibi yetu huyu mpendwa Esther, tuwasiliane mapema sana kwa ajili ya kuja kumuhifadhi vizuri tena, tukiwa kama wajukuu, kama kitovu chake ambao ni kama ukoo wake, kama kitovu chake kabisa, shina lake tumuhifadhi. Sitakuwa na mengi zaidi, na tutakaposambaratika basi kila mtu aende na imani ya kuwepo kwamba ipo siku tutaitana tena kuja kumjengea bibi yetu. Asanteni sana.
Asante dada.
Umwangaze apumzike kwa amani. Pumziko la milele, umjalie Padre Adamu, twaomba na mwanga wa milele, umwangaze apumzike kwa amani. Mengi alifanya hapa duniani, kuhubiri neno lako Baba. Pumziko la milele, umjalie Padre Adamu, twaomba na mwanga wa milele, Apumzike kwa